BMP TV Professional Update.
Habari za jioni mtazamaji wetu popote ulipo, tunakukaribisha katika taarifa zetu za habari. Kwa niaba ya timu nzima ya uhariri, tunakushukuru kwa kuendelea kutupa nafasi na kukufikishia matukio na taarifa muhimu kwa wakati. Endelea kutufuatilia kila siku ili usipitiwe na habari za kuaminika, kwa sababu kwetu habari ni uhalisia. Ni mimi Bila Pengo Ulua na kufikishia taarifa kamili. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mapema. Leo tutazungumzia katika nchi ya DRC Congo. Muktasari wa habari. Kasai DRC. Raia mmoja apoteza maisha baada ya makabiliano kati ya wananchi na wanajeshi katika eneo la Tshikapa Kasai huko nchini DRC. Kinshasa. Makabiliano kati ya wananchi na wanajeshi wa Tshikapa yamesababisha vifo vya raia watatu waliopigwa risasi katika eneo la Kingabwa, Kinshasa. Kuna hayo na mengineyo, jiunge nasi mwanzo hadi mwisho. Habari kamili. Kasai DRC. Asubuhi ya leo wakazi wa eneo la Tshikapa katika mkoa wa Kasai wameamka wakiwa na simanzi kubwa baada ya kugundulika mwili wa raia mmoja aliyepoteza maisha kufuatia makabiliano makali kati ya wananchi na wanajeshi. Tukio hili lilitokea kando ya Boulevard, barabara kuu yenye msongamano wa watu na shughuli za biashara. Kwa mujibu wa taarifa za Pepele News zilizothibitishwa na mashuhuda, vurugu zilianza baada ya majibizano kati ya baadhi ya raia na askari waliokuwa wakidhibiti eneo hilo. Mgogoro ulioanza kwa maneno uligeuka mapema kuwa makabiliano makubwa na hatimaye kusababisha vifo na majeruhi. Mwili wa raia mmoja uliokotwa ukiwa umelala chini, jambo lililoamsha taharuki kubwa miongoni mwa wananchi. Mashuhuda wa tukio wamesema walishuhudia askari wakitumia nguvu kupitia kiasi, huku raia wakikimbia ovyo kuokoa maisha yao. Mmoja wa mashuhuda alisema kwa uchungu, na nukuu maneno yake, "Tulichokiona leo ni cha kutisha. Askari walivamia vijana waliokuwa wakilalamika kuhusu ukaguzi wa magari. Baada ya muda mfupi risasi zikasikika na tukamwona kijana mmoja amepoteza maisha." Hali ya simanzi na hofu imeenea kote katika mitaa ya Tshikapa. Familia ya marehemu imetumbukia kwenye majonzi makubwa, huku wakazi wa eneo hilo wakieleza kuchoshwa na matukio ya mara kwa mara ya ukatili kutoka kwa vyombo vya usalama. Wananchi wanasema wamepoteza imani kwa askari ambao walipaswa kuwalinda, badala yake wamekuwa chanzo cha hofu na majonzi. Hadi kufikia sasa, mamlaka za kijeshi na kiraia hazijatoa tamko rasmi, ingawa vyanzo vya karibu na jeshi vimeeleza kuwa uchunguzi wa kina utaanzishwa ili kubaini chanzo halisi cha vuguvugu na wahusika wake. Wakati huo huo, wanaharakati wa haki za kibinadamu wameitaka serikali kuunda jopo huru la uchunguzi ili kuhakikisha uwazi wa haki. Kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya usalama, tukio hili linaonyesha mpasuko wa muda mrefu kati ya wananchi na vyombo vya ulinzi, hususan maeneo yenye misukosuko ya kijamii na kiusalama. Wameonya kwamba iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa, matukio kama haya yanaweza kuzidisha ukosefu wa imani kati ya wananchi na dola. Mara baada ya tukio, wanajeshi walionekana wakiongeza doria katika maeneo ya Boulevard ili kuzuia maandamano mapya.
Hata hivyo, wakazi wamekusanyika kwa wingi kuomboleza kifo cha raia huyo, huko wakionyesha hasira na kutoa wito wa haki. Wanaharakati wameahidi kuandaa maandamano ya amani siku chache zijazo kushinikiza serikali kuwajibisha waliohusika. Kwa sasa hali imerejea kwa tahadhari, lakini hewa ya huzuni na hofu bado imetanda katika eneo la Tshikapa. Hii imekuwa taarifa yetu kamili ya habari. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi na matukio mapya kadri yatakavyokuwa yakijiri. Tunakushukuru kwa kutazama na kwa kuendelea kuamini chanzo chetu cha habari. Kinshasa. Taarifa za hivi punde kutoka jiji la Kinshasa zinasema kuwa makabiliano makali kati ya wananchi na wanajeshi wa Tshikapa yamesababisha vifo vya raia watatu waliopigwa risasi huku askari mmoja akijeruhiwa vibaya. Tukio hili limetokea leo Ijumaa ya tarehe 22 Agosti 2025 katika eneo la Kingabwa kando ya barabara kuu ya Boulevard. Kwa mujibu wa Pepele News na mashuhuda waliokuwepo eneo la tukio, vurugu zilianza ghafla baada ya majibizano kati ya wananchi na askari waliokuwa wakifanya doria. Hali iligeuka kuwa makabiliano ya moja kwa moja ambapo silaha za moto zilitumika na kusababisha maafa hayo. Mashuhuda wanasema, na nukuu, wananchi waliokuwa wakilalamika juu ya ukaguzi wa magari na udhibiti mkali wa kijeshi katika maeneo ya makazi, jambo lililosababisha kutofautiana kwa maneno kati ya pande hizo mbili. Baada ya muda mfupi, mlio ya risasi ilisikika na wananchi watatu walianguka chini wakiwa wamepigwa risasi. Inasikitisha. Askari mmoja pia alijeruhiwa katika tukio hilo. Hali ya hofu na taharuki ilitanda mara moja katika mitaa ya Kingabwa, huku wananchi wengi wakikimbia hovyo kuokoa maisha yao. Biashara zilifungwa ghafla na magari yakazuiwa kupita kwa muda wa saa kadhaa. Kwa sasa mamlaka za usalama zimetangaza kuwa hali imedhibitiwa na askari wa doria wamepelekwa kuhudumisha utulivu katika eneo la Boulevard Poids Lourds.
Awa eza oyina mabe.
Hata hivyo, wananchi wengi bado wamebaki na hofu kubwa, wakihofia uwezekano wa tukio jingine la aina hiyo kutokea tena. Wanaharakati wa haki za binadamu wamelaani matumizi ya nguvu kupita kiasi na wameitaka serikali kuunda jopo huru la uchunguzi ili kuhakikisha haki inatendeka kwa familia za waliopoteza maisha. Aidha, wameonya kwamba kutowajibisha wahusika kutazidisha ukosefu wa imani kati ya wananchi na vyombo vya usalama. Kwa upande mwingine, wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema tukio hili ni ishara tosha ya changamoto kubwa katika mahusiano kati ya dola na wananchi wake. Wanasema iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa mara moja, matukio ya namna hii yanaweza kusababisha mivutano mikubwa ya kijamii na kisiasa kati mji mkuu wa Kinshasa. Kwa sasa familia za marehemu na jamii kwa ujumla zipo katika majonzi makubwa, zikitaka haki na kuwajibika kwa vyombo vya dola vinavyohusishwa na vifo hivyo. Mtazamaji, hii imekuwa taarifa yetu kamili kuhusu makabiliano ya kusikitisha yaliyopelekea vifo vya raia watatu na kujeruhiwa kwa askari mmoja katika eneo la Kingabwa, Kinshasa. Tunakushukuru kwa kutazama na endelea kuwa nasi kwa taarifa zaidi kadri zitakavyokuwa zikijiri. Ulikuwa nami Bila Pengo Ulua. Zidi kutufuatilia katika platform zetu zote: YouTube, Instagram, Facebook, TikTok.
BMP TV Professional Update.